Mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi sana huko mtandaoni ni kwamba baada ya mwanadada anayekwenda kwa jina la Nandy, bwana Nandy bwana ameamua kumtolea uvivu moja kati ya wachambuzi ambaye alishawahi kuwaga msanii huko zamani. Hapa bwana tunamzungumzia huyu bwana si mwingine bali ni Suma Mnazaleti. Unaambiwa kwamba Suma Mnazaleti bwana amefanya interview hivi karibuni, na kama kawaida ni kwamba Suma bwana amekuwa akimwandama RAYVANNY to the maximum. Yani katika wale wachambuzi ambao wamekuwa wakimsema vibaya RAYVANNY kwamba hatoi hiti, anaishi kwa hiti ambazo zimeisha tokaga miaka hiyo iliyopita. Kama sasa hivi tunafahamu kwamba RAYVANNY bwana ngoma ambayo inamlisha hiti inamlisha collaboration pamoja na shows ni ngoma ya Tetema ambayo ameifanyia remix takriban mara 6, na hivi karibuni tunafahamu kwamba amefanya remix na watu kutoka India na nini, ni kwamba imepelekea RAYVANNY amefufuka upya na amejijengea fan base kubwa sana internationally. Sasa hizo ndizo kazi ambazo sasa hivi RAYVANNY anazoishi nazo, lakini kusema kwamba labda ametoa hiti nyingine tena hivi karibuni, hakuna hiti yoyote ambayo RAYVANNY ameitoa. Lakini pia vile vile katika interview ambayo Suma Mnazaleti amehojiwa, aliambiwa kwamba bwana RAYVANNY amedai kwamba sasa hivi yeye ameamua kufocus zaidi kimataifa na sio tena kibongo bongo, yani hana mpango na mziki wa bongo. Sasa hapo ndipo Suma Mnazaleti akaja na point ya kusema kwamba haiwezekani kwamba RAYVANNY akasema kwamba eti sasa hivi hana mpango na mziki wa bongo, wakati tunamuona anaenda kufanya show nyingi tu mikoani, na hivi karibuni kuna show ambayo anaenda kumsindikiza Nandy, aliperform na Nandy Kahama, na hivi karibuni tena kuna show nyingine ambayo inaitwa ya Nandy Festival katika ukumbi wa Magic 101, ambapo huu ukumbi ni mdogo tu. Kwa mujibu wa Suma Mnazaleti anadai kwamba hata Nandy peke yake alikuwa na uwezo wa kuujaza, lakini RAYVANNY anaenda kuperform naye pale pale mnamo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2026. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Suma Mnazaleti bwana amepingana na kauli ambayo RAYVANNY amekuwa akiidai kwamba yeye sasa hivi ameamua kufocus na mziki wa nje kimataifa, wakati tunamuona anaenda kufanya show za Nandy Festival katika kila mkoa. So kutokana na hiyo interview bwana, ni kwamba hii sio tu jambo hili peke yake Suma Mnazaleti amekuwa akilizungumza kumuhusu RAYVANNY, ni kwamba hata hivyo alikuwa ameanzisha kampeni ya kumhoji RAYVANNY kwamba hit song inatoka lini. Maana bwana, kwa mujibu wa Suma mwenyewe anadai kwamba RAYVANNY bwana amekuwa akifanya vitu vingi sana, lakini hakuna hiti, hakuna hiti hata moja. Na hivi karibuni tumeona wachambuzi wengi sana wamemwashia moto RAYVANNY wakiwa wanamuuliza kwamba mbona hutoi hiti, hakuna hit song hata moja. Umeona bwana, kwa mujibu wa Suma Mnazaleti bwana amesema kwamba bwana bado kwa mfano hapa kuna page ameiandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba bado tunataka hit song. Yani hiyo ni dongo kwenda kwa RAYVANNY. Lakini pia akasema kwamba bwana, sisi tunataka hit song, sio post za show zako, show za kualikwa na Ferre Gola pamoja na Nora Fatehi. Suma Mnazaleti alirudi tena kumsema RAYVANNY kwamba anataka, maana RAYVANNY alivyoulizwa kwa alivyoambiwa kwamba ameshuka kimziki, akaanza kuposti shows ambazo zilikuwa ziko zimejaza. Umeona bwana? Kwa mujibu wa Suma Mnazaleti sasa amekuja amehoji akidai kwamba inakuwaje unaposti show ambazo umealikwa, sio show zako wewe mwenyewe, ni show ambazo umealikwa na wasanii mbalimbali, unakuja kuposti kwamba wewe ndio umejaza, watu wanataka hiti na sio show za kuwadanganya watu kwamba ulijaza wakati ulialikwa tu kwenye hizo show. Suma Mnazaleti akaposti tena ujumbe mwingine katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba bwana, kesi ya kudai hit song kwa Chui ipo pale pale, naona wamekuja na story mpya eti Chui kesha wawakilisha, amesema kwamba Chui eti Chui keshawahi kunilipia kodi wapi lini, labda alimlipia Mzava na Macvoice. Huyo ni Suma Mnazaleti aliweka tena ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile tukaona tena RAYVANNY bwana katika ile heka heka za kutaka kujitetea, ametangaza kwamba anafanya tour, world tour, tour za international, tour za nje huko kwenda kuperform katika nchi mbalimbali. Suma Mnazaleti bwana akaja tena na dongo lingine kumjibu RAYVANNY. Yaani kwa kifupi ni kwamba huyu Suma bwana ameamua kweli kweli kumvalia njuga RAYVANNY.
Na hapa tena kuna ujumbe mwingine ameuandika hapa Suma Mnazaleti kwamba vipi ndugu zangu, kuna taarifa yoyote ile kuhusiana na hit song inatoka lini au ndio mkeka umetiki? Umeona bwana eh? Ni kwamba Suma Mnazaleti bado amemkalia kooni RAYVANNY akiwa anadai kwamba anatakiwa atoe hit song nyingine, yani tokea ukiachana na zile za zamani anataka tena hit song nyingine. Umeona bwana eh? Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Suma Mnazaleti bwana amemkalia kooni RAYVANNY kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku bwana akaamua sasa kuja kusema kwamba kuna ujumbe wa mwisho hapa ambao Suma Mnazaleti bwana ameuandika kuhusiana na RAYVANNY, akiwa ameandika kwamba bwana, ndugu zangu, kwa sasa suala la kudai hit song kwa Chui na achana nalo, kwa sababu nimeona ni ngumu sana kupata hit song kwa wakati huu. Tutaendelea kuangalia clip za show. Hayo ni maneno bwana ya Suma Mnazaleti kumhusu Vanny Boy, ambapo hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo Suma Mnazaleti amekuwa akimwandama RAYVANNY. Kwa mfano hapa bwana, kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, wewe msanii pia hit song yako iko wapi? Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana, wasanii wanataka uwaambie wewe umefeli vipi kimziki ili na wao pia wasipite huko. Kuna mdau mwingine amesema kwamba bwana, kwa kelele zako zote unamuogopa mtoto wa kike. Kuna mdau mwingine amesema bwana, hatuachi kaka mpaka tupate hit song. Mwingine anasema bwana, naona vita imepata wadhamini sasa. Kuna mdau mwingine anasema bwana, Nandy anajua kubadilisha mtu, hongera sana Nandy. Kuna mtu amesema bwana Suma, mimi nataka hit song utoe wewe, kama Ray ameshindwa basi tupe wewe hapo hit song. Mdau mwingine anasema bwana, ila kichambo cha Nandy ni moto kweli kweli. Mwingine anasema bwana, kesi ishakuwa ngumu ila msanii wa Katoo ameandika hivyo. Kuna mdau mwingine hapa amesema bwana, no, tunataka hiti ya Raymond, hatutaki Global kutoka Kahama. Kuna mdau hapa amesema bwana, endelea kukaa kama mchambuzi, amini nakwambia hit song inakuja hivi karibuni na ungekuwa umemuokoa. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni, ni kwamba bado moto unawaka, wadau bwana wameendelea kumkalia kooni. Suma Mnazaleti amekuwa akimwandama kweli kweli RAYVANNY kuhusiana na suala la kutoa hiti na aache kuwapumbaza watu kwa video ambazo anazoziposti akidai kwamba video hizo ni za show ambazo yeye amealikwa, lakini pia vile vile amedai kwamba na maneno au kauli za RAYVANNY kusema kwamba yeye amefocus zaidi kimataifa ni uongo, kwani anafanya show mpaka mikoani kwenye